Wala thanaa illa alayhi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin rahmatillahi lil alamin wa miskil khitami lisairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu akina baba na akina mama, nakutakieni kila la kheri na Mwenyezi Mungu ayaongoze haya tuyafanyayo ila yaumiddin. Nataka niwapeleke mahala fulani panaitwa Afghanistan. Pale Afghanistani kulikuwa na kikundi kinaitwa, mpaka leo kipo, kinaitwa Talibani. Na sasa hivi wamebakiza miji miwili tu au mji mmoja waichukue na itakuwa Daulatul Islamia. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Amin.
Afghanistani walikuwa na kiongozi wao anaitwa Sheikh Gulbuddin Hekmatyar. Sheikh huyu anawaongoza Waislamu kwenda kupambana na Warusi. Warusi wana silaha za kila aina, vifaru, helikopta, ndege, mabomu, bunduki za kila namna. Hawa Talibani hawana chochote. Shekhe wao Shekhe Gulbuddin Hekmatyar anawaambia hatuna salama mbele ya Warusi. Miaka 20 wanapigana, isipokuwa tusimame katika la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kwa jina hili la Mwenyezi Mungu hawa Warusi hawawezi kutushinda sisi pamoja na vifaa vyao. Wakaingia vitani, wamepigana vita miaka 20. Warusi wanapiga mabomu, wanapiga risasi, wao wana mawe mkononi. Mtu akikamata jiwe anasema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Warusi wanateketea. Wakamkamata jemedari mmoja kutoka jeshi la Taliban, wakamwambia, wewe bwana, mpaka utuambie siri ambayo sisi tuna silaha za kila aina, tuna mabomu, tuna ndege, tuna helikopta, tuna vifaru, tunashindwaje kuwamaliza nyinyi mnatumia mawe kupigana na sisi? Leo tunataka utueleze hali halisi, vinginevyo tutakuua kifo kibaya sana. Tuambie siri yenu ni nini? Akawaambia, siri yetu sisi ni imani. Imani gani? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wakaambia, tunasikia nyinyi eti unaweza kuchukua jiwe, wanamkebehi, unaweza kuchukua jiwe ukarusha, kifaru kikalipuka, gari likalipuka, daraya likalipuka. Wewe unaweza kufanya namna hiyo? Akaambia, biidhnillah, bihaki la ilaha illallah, naweza.
Muhammad.
Wakamwambia, unataka tukupe nini ili tuone kweli umewasha kifaru, umewasha gari, umerusha jiwe limebadilika kuwa bomu? Akawaambia, mimi naomba maji tu. Wakamwambia, unataka maji lita 5,000, lita 10,000, lita 1,000,000, au unataka bahari, unataka kisima, unataka maji kiasi gani tukupe? Akawaambia, maji yangu mimi ni rubuul ushri, kama robo ya 10, glasi tu ile ya maji inatosha, nisije nikafanya israfu. Nataka niongee na Bwana wa mabwana, Rabbul Izza, mshindi asoshindwa, Mfalme wa wafalme, mwenye kurehemu, mwenye huruma. Nikishaongea naye alafu nitayafanya hayo mnayoyataka kwa idhini yake. Wakampa maji, akatawadha viungo vya fardhi ambavyo ni viungo vinne tu. Idha kumtum ila salatikum faaghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiki wa amsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'baini. Mnapotaka kusali kosheni mikono yenu, kisha mkoshe nyuso zenu, kisha mpake vichwa vyenu, kisha muoshe miguu yenu. Alipomaliza yule bwana akaelekea kibla kuongea na Rabbul Izza, na hapa tulikuwa tunaongea na Mungu. Yule bwana baada ya kuelekea kibla akaswali rakaa mbili kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliswali rakaa mbili, jiwe liko pembeni pale. Katika rakaa mbili akamwambia Mungu, wewe ndo umeniumba na mimi napigania dini yako. Hawa Warusi wamenikamata, wanataka ukweli kutoka kwako. Silaha zote wametengeneza kwa kutumia jiwe, na ukiangalia silaha zote zinatengenezwa kwa mawe. Yule bwana alipomaliza akalichukua lile jiwe akasoma aya ile aliyoisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri, wa idh ramaita rama walakinna Allaha rama. Pigo hili sio pigo langu mimi, isipokuwa ni pigo lake Mwenyezi Mungu. Akapiga kifaru, kifaru kikalipuka pale pale, Warusi wakakimbia wakaacha silaha zote. Wale ndugu zake wa Talibani wanakuja mbio kwa furaha. Kufika pale wanamkuta ndugu yao, Warusi wameacha mabomu, bunduki, kila kitu. Mashallah taala, wakavichukua vile wakaviteka. Angalieni tatizo, na ndo ninalotaka kukwambieni, tahadharini. Wakaacha kumtegemea Mungu, wakaacha kusema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wakategemea bunduki, wakategemea vifaru, wakategemea ndege. Kwa muda wa mwezi mmoja walikufa zaidi ya askari 3,000, swala ambalo lilikuwa halijawahi kutokea. Wameacha kumtegemea Mungu, wametegemea nini? Silaha. Kwa hiyo dua ni silaha ya mu'min. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.